Uasin Gishu County.
President William Ruto has reiterated his commitment to fight corruption. Speaking in Kiambu County when he laid the foundation stone for the Anglican Church Grand Cathedral, Ruto warned that his administration will not tolerate corrupt public servants. The president, while urging Kenyans to pay taxes, said he will take responsibility should the money be lost through corruption.
All that we want to see is the degree and the level of corruption going down, so that when we give these taxes, we shall receive clean water, we shall get good education, we shall get housing, we shall get health.
Hatutaki pesa yetu iibiwe na watu pale kwa ufisadi na ukora na matenderpreneurs na wengine. Mimi nataka nikuhakikishie Bishop, pale Kasarani nilipatiwa Biblia, nikapatiwa katiba na pia nilipatiwa upanga. Hii upanga hii ni ya kufyeka hawa wafisadi wote na wakora wote. Ndio, I will not spare them. Si namna hiyo? So mkilipa ushuru nyinyi mniulize. Ikitumika vibaya I will answer. Si ndio? Mimi ndio nitajibu kwa sababu mimi ndio nimeuliza. Na I want to promise you, mambo ya ufisadi, watatafuta vile askofu aliwaambia wale walevi waokoke ama wahame. Hata mimi nawaambia wafisadi wabadilike ama wahame Kenya.
Now, two more people have been killed in Garissa County in what appears